Naitwa Msigwa. Uvumi huo nimeusikia kwenye mitandao, lakini niseme tu kwamba mimi sijawahi kuwa na msemaji wangu wa kisiasa, sijampa madaraka mtu yoyote kusema kwa niaba yangu kuhusu mustakabali wangu wa kisiasa. Kwa hiyo haya ni maneno tu ya watu ambao wanabashiri na wale ambao hawanitakii mema. Niliondoka Chadema kwa sababu Chadema ilikuwa imepoteza misingi ya kidemokrasia, haki na ile dhana nzima ya upingaji ufisadi. Na mtambua kwamba uongozi umebadilika. Uongozi huu umeahidi kukifanyia reform chama chao. Mheshimiwa Lissu alisema kwamba atabadilisha katiba kuhusu ukomo wa uongozi, masuala ya viti maalum, ukomo wao. Nadhani Chadema bado ina wakati mrefu wa kuhakikisha kwamba haya walioyasema wataishi kwa vitendo ili Watanzania wawaamini. Kwa hiyo wana haki ya kujenga chama chao, lakini mimi binafsi sasa hivi ni kada wa Chama cha Mapinduzi, naendelea kukijenga Chama cha Mapinduzi, na yeyote anayesema mimi narudi Chadema ni muongo, ni mzushi. Mimi mwenyewe ndio Peter Msigwa. Sasa hizo taarifa nazikanusha, ni za uongo, ni za uvumi, japokuwa najua kuna watu wengi sana wanapenda nirudi Chadema, lakini sina mpango huo na wala sijafikiria. Mimi ni kada wa Chama cha Mapinduzi.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.